Na mtazamaji, leo niko katika kanisa la Uzima Pentecoste loko Arusha, Tanzania, kwa Nabii Bishop Yeremia Mollel, hasa kwa siku hii ya leo, ambapo pia ameweza kukemea wazazi ambao wanaozesha watoto wakiwa na umri mdogo. Fuatana pamoja nami ili uweze kujua yalojiri leo katika ibada ya siku hii ya leo.
Kwa nini unampa mume wakati akiwa mdogo?
Nikimitiki kisima nikijo kinya ena kerai nijo baba.
Huyu yuko na ngapi?
Metii shule.
Ana miaka mingapi?
15.
Naomba nimweke shule. Utanipa nimweke shule? Wewe binti, unataka kusoma? Leta pochi. Unataka kusoma? Eh? Njoo nisaidie zungumza naye. Mtoto mdogo, katoto kama haka. Sasa anaenda kufanya nini kwenye ndoa? Hii inaitwa ndoa ya utotoni, na ni kitu ambacho hakina maana. Mungu hapendi, kanisa hapendi, serikali haipendi, na mimi sipendi. Binti, nikuweke shule ukasome? Unaenda kwa mume? Unaenda wapi? Kwa nini umechumbiwa ukiwa mtoto hivi? Kwa nini? Kwa nini? Ni mara ngapi ninakataza watoto wadogo kuchumbiwa? Mara ngapi? Sasa huyo ataenda kufanya nini kwa mume? Eh? Unaweza kubeba lita 20 ya maji? Eh? Eh? Nyamaza basi. Amesema siwezi. Unaweza kupika chakula kizuri? Sasa mume wako anakuambia ukalete lita 20 ya maji, unafanyaje? Eh? Eh? Unaenda? Sasa utafanyaje na umeushaolewa? Ho, shetani. Amu shetani taadele. Wewe si shetani? Eh? Eti mama utaruhusu wewe? Eh? Sasa kwa nini mnapokea mahari? Sasa kwa nini?
Ketubulua dii ake ng'ole banji nikimitiki
Eh. Na kwa nini mnapokea mahari yake?
niking'amu ore enkiteng' ake eterewuaka mitiaka papa lenye maisho
Eh. Eh. Kore na kete.
etiaka
Kwa nini matanga mungisho?
ajo
Naomba tunyamaze wapendwa. Kaide ngwabe ngamba ngitengela kuraru na banji. Eh? Huyu ni mtoto, angalia. Simama basi vizuri. Simama. Njoo mbebe, njoo, njoo. Ngoja huyo akubebe. Ni mtoto kabisa. Sio hata mtu, ni mtoto. Hebu mbebe. Nyanyua. Hataki. Sasa kwa nini? Hii roho tutailaani kwa damu ya nani? Eh? Tukuru. Aimino kidinyelo aihelo tu ore na kete. Ushauri wangu mrudishie mahari yake. Mtoto ni dhahabu na mtoto ni hazina, ni taifa la kesho. Mshauri huyo mtoto aende shule. Nenda akabembeleze shuleni apokelewe, aenda akasome.
Huyu ni faida yako kesho. Akisoma anakuja kuwa mwalimu, anakuletea faida. Anakuwa daktari, anakuletea faida. Na anaweza kuwa hata mbunge, anakuletea wewe faida. Lakini ukiruhusu aolewe banji, huu ni mzigo. Huyu
Apolou chokotoi, eng'ang'ana dio ena kerai.
urmusigele murai akiamari yake ni kiake urmusiga akizaa mtoto nelo twa sasa utapeleka wapi? Mshauri akikubali, mimi mwenyewe nitakusapoti asome, nitakusapoti kabisa kwa hela yangu aende shule. Vijana ni taifa la kesho. Ndio maana vijana nawaambia, hata kama utalazimishwa na wazazi kuchumbiwa au kuolewa ukiwa mdogo, kataa. Hivi niulize, rais wa Tanzania ni nani? Mwanaume, mwanamke? Spika wa bunge mwanaume, mwanamke? Mungu anatupendelea sana. Hivi yule simama, yeah? Simama jamani huyo. Alafu mnaacha watoto wadogo wachumbiwe. Nani atakuja kuwa rais kesho? Nani atakuja kuwa spika kesho? Naombeni mwasomeshe watoto wadogo kama hawa. Mimi ningemjua yule kijana leo, ningeenda na gari yangu nimwambie umepeleka mahali kiasi gani, tumulipe. Si mtatusaidia tumulipe, amwache mtoto wa watu. Kindi Yesu mauli. Kataa maisha ya kuitwa mama ukiwa mdogo, utaduma. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mama leo nimeshinda hili jaribu. Yule mama mke wa Julius yuko wapi? Ndahodoi. Hakubali kusoma. Niko tayari. Amen. Niko tayari. Tutapambana mpaka naye asome. Haleluya.
Nimekutana na wazazi hapa, watazungumzia kuhusiana na wao wanazungumza vipi kuhusiana na wazazi ambao wanaozesha watoto wakiwa na umri mdogo kama Nabii Yeremia alivyowakemea watoto, hasa wazazi ambao wanaozesha watoto angali wakiwa wadogo. Hapa niko na mzazi hapa atazungumzia kuhusiana na swala hilo. Karibu, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha. Kwangu mimi binafsi ningezungumzia kwamba hili swala ingewezekana serikali iingilie kati, maanake vitoto vidogo vinaolewa havijui maana ya ndoa. Mzazi analazimisha maybe mtoto aolewe kwa sababu yeye anataka mahari, lakini sio sawa, maanake yule mtoto anakuwa hajui maana ya ndoa. Ni vizuri mtoto akakua akajua ndoa ni nini, akajua kwa nini anaenda kuolewa. Lakini mzazi anapompeleka mtoto mdogo anaolewa akiwa hajui ni nini anachoenda kufanya, na mtoto yule alifaa kwa wakati ule asome, inakuwa kama ule mtoto anamdisappoint, na mwisho wa siku ule mtoto atakuja kumlaumu mzazi, manake ataona alinyimwa haki zake za msingi. Kwa hiyo ni vizuri ili swala ikiwezekana serikali iingilie kati, ijue kwamba hichi kitu wanakidhibiti vipi, manake sio sawa. Kwa upande wangu naona kwamba wale watoto wananyimwa haki zao za msingi.
Mimi naitwa Dorothy John Muhuri. Mimi hili swala la watoto kuolewa ndoa za utotoni, jambo la kwanza mimi kama mzazi limeniumiza na nimejisikia vibaya, kwa sababu huwezi kuniambia mzazi mwenye akili timamu unapokea mahari ya mtoto wa miaka 13 ambaye mtoto huyu angetakiwa apate haki zake za msingi kama elimu na vitu vingine. Kwanza yule mtoto hajui nini maana ya ndoa na hajui kule anaenda kufanya nini. Sasa mimi ningeona tu kwamba kama wazazi pia, wazazi tujitambue. Kama mzazi lazima ujitambue na ujijue. Mtoto wako unatakiwa mlee akue, afikie umri wa miaka 25 basi angalau aweze kuolewa. Lakini mzazi anathubutu kupokea mahari mtoto mwenye miaka 13 kama mama, uchungu wa mtoto anajua mzazi. Sasa mimi nashindwa kuelewa kama yule mzazi ni kweli ana uchungu na mtoto wake, na kwenye ndoa huko sijui kama ni pazuri sana pa kumpeleka yule mtoto. Ushauri wangu kwa wazazi na kwa serikali pia, labda watusaidie serikali, lakini kwa wazazi kama wazazi, hebu tujitambue na tujijue kwamba watoto hawa tunapowapeleka kwenda kuolewa mwenye umri wa miaka 13, huyo huyo mzazi aliyepokea mahari yeye mwenyewe ndoa yake imemshinda, alafu bado anampeleka mtoto Kwenda kuolewa mwenye umri huo. Kwa ni washauri wazazi, tujitahidi kuwalea watoto, kuwapeleka shule, wapate elimu, maana hao watoto ndo madokta wa kesho, mawaziri wa kesho, marais wa kesho. Ushauri wangu pia, serikali pia ingilie hili jambo kati, kutokuruhusu watoto kuolewa kwa umri mdogo wa namna hiyo. Mimi niseme tu niishie hapo, lakini wazazi, hasa wazazi, tujitambue.
Yes, ni maoni ya wazazi hasa kuhusiana na swala hili ambalo pia Nabii Yeremia amezungumzia kuhusiana na wazazi ambao wanawaozesha watoto wakiwa na umri mdogo, ambapo wameomba serikali ingilie kati hasa wazazi ambao wamekuwa wakiwaozesha watoto wakiwa na umri mdogo. Asante kufuatilia Asalo TV Online, nami ni Abel Saidi Lowassa.